Ndugu zangu watu wa Chato na wakazi wa Mlumba, benki yetu ya CRDB leo tuko hapa na tuna furaha kubwa sana. Kwanza, kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji wa benki ya CRDB Daktari Abdulmajid Musa Nsekela, nifikishe salamu zake kwenu. Ametutuma tuje walau kuwakabidhi kidogo hichi ambacho tumekuja nacho leo kwa ajili ya kuboresha elimu na kuwafanya watoto hawa waweze kusoma na kufikia malengo yao. Benki yetu ya CRDB inao utaratibu ambao tumejiwekea kama benki, huwa tunatoa 1% ya faida baada ya kodi kwa jamii. Wasukuma wanasema corporate social investment. Tunawekeza kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo hatufanyi tu biashara, lakini huwa tunalo jukumu hilo, na kiujumla huwa tunafanya katika maeneo ya elimu, tunafanya katika maeneo ya afya, mazingira na kadhalika. Tunakuwa tunafanya maeneo mbalimbali nchini Tanzania, kwa sababu kama mnavyofahamu benki yetu iko Tanzania karibu kila wilaya, na tumeenda mbali saa hizi tupo nchini Burundi, tupo nchini Kongo, na hivi karibuni tumewasha kule Dubai na tunaendelea maeneo mengine. Ndio benki pekee ya Tanzania ambayo iko saa hizi hata nje ya Afrika. Kwa hiyo kote kule tunakuwa tunatoa huduma hii ya kijamii ambayo inatoka kwenu nyie. Ile faida mnayotuwezesha kupata, basi 1% tunarudisha kwa jamii. Na kampeni hii sisi tuliipa jina la Keti Jifunze. Kampeni ya Keti Jifunze ni kampeni ambayo CRDB ilianzisha tukiwa na lengo la kuungana na serikali kuongeza nguvu kutatua changamoto za madawati hususan shuleni, lakini sehemu zingine tunakuta tunajenga mpaka na madarasa. Kuna maeneo unakuta wana changamoto mpaka ya madarasa. Tunafahamu serikali ina mambo mengi ambayo inafanya, lakini lazima na wadau sekta binafsi tuingie kufanya. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hii kampeni ya Keti Jifunze, na tumekuwa tukifanya Chato kama alivyokuwa akisema meneja wa tawi. Hii sio mara yetu ya kwanza, tumekuwa tukija kwa baadhi ya shule, lakini leo nyie mmebahatika sana, wakazi wa Mlumba na wanafunzi wa Mlumba mmepata bahati. Chato shule ziko nyingi, si ndio? Tumemsikia afisa elimu ametaja hapa idadi ya shule anazozisimamia ziko nyingi, lakini mmebahatika nyie Mlumba. Kwa hiyo tujipigie makofi kwa bahati hii. Lakini labda niwadokeze tu bahati ilianzia wapi katika safari zetu hizi za kutembelea Chato, lakini kukutana na viongozi, tunaongea, katibu wetu, katibu tawala wa Chato ndugu yangu Thomas Lime, tukiwa tunateta mawili matatu, alitugusia swala hili. Alisema kuna shule inaitwa Mlumba, nimewatembelea, wana changamoto kweli kweli, tunaomba mtushike mkono. Kwa hiyo mnapokuwa mnatoa shukrani kwa CRDB, msimsahau katibu tawala wetu wa wilaya Mheshimiwa Thomas, ndio alianzisha, ndio alichokoza ajenda au alichokoza mada, na mpaka leo tuko hapa. Wito wangu ni waombe sana upande wa wanafunzi pia tuze haya madawati, kwa sababu wewe ukienda utamaliza la saba, watakuja wengine, basi wakija wayakute. Na tumejitahidi madawati haya tumeyatengeneza kwa standard za serikali kabisa, chuma na mbao. Lakini vile vile watoto, tuna akaunti za watoto. Hakikisha unamwambia mzazi wako akufungulie akaunti leo. Sisi benki ya CRDB kila umri wa binadamu tumemwekea akaunti yake. Hata mtoto aliyezaliwa jana anafunguliwa akaunti inaitwa Junior Jumbo. Ninyi hapa watoto bado mnaweza mkafunguliwa Junior Jumbo. Ukifika hatua fulani ya wewe kuanza kujitegemea tegemea, tunaweza tukakufungulia tini ambayo ni akaunti ya kijana ambaye hata anaweza akaenda kwenye ATM na kurudi. Unaweza ukampa hata password akajihudumia mwenyewe. Ukienda ngazi ya chuo, chuo kikuu, utafunguliwa akaunti ya Skola, tunaibadili inakuwa Skola, unaendelea kuhudumiwa. Ukiajiriwa ukiwa mtumishi kama walimu wenzangu hapa, tunayo akaunti ya mshahara ambayo ni kwa ajili ya watumishi. Kama wewe ni mfanyabiashara, utafungua za biashara, ziko nyingi, unachagua kulingana na wewe unavyotaka. Kama wewe ni mkulima na mvuvi, tunayo akaunti ya Fahari Kilimo. Wewe ni mzee umestaafu sasa, sio mkulima, sio mtumishi, tunayo akaunti ya pension. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe na akaunti. Wangapi wanafunzi wana akaunti hapa? Wazazi wao wameshafungulia, nyosha mkono. Ambaye mzazi ameshamfungulia akaunti benki.
Nyosha. Hata nyie ambaye nataka mnyooshe, mnaangalia nyuma kama wapo. Nawauliza nyie hapa. Kwa hiyo ukirudi leo nyumbani mwambie baba au mama, CRDB wamekuja, wametuletea madawati. Wanaomba tukafungue nini? Mzazi utufungulie akaunti, niwe na akaunti yangu. Mama akiuza furu, akiuza dagaa, anakuwekea ka 2000, ka 5000. Tumesikia diwani amewakumbusha hapa. Sisi kuanzia shilingi 500 unaweza ukaiweka benki. Kuanzia 500. Lakini wazazi ni waombe pia waendelee kutuunga mkono na kutumia huduma zetu za benki. Walimu pia ni waombe muendelee kutumia huduma zetu za benki, iwe kwa kuchukua mkopo ama kwa kufungua akaunti. Kama ni mzazi hapa mko kando kando na fursa, ziwa liko hapa, unahitaji si kizimba, wewe ni mvuvi, njoo tukupe vizimba, pesa zipo. Tena zimejaa kabisa, tunazifungia tu kama mbuzi, asubuhi tunatoa, jioni tunarudisha. Tunawatafuta sana, si ndio? Wewe ni mkulima, Chato hii ina ardhi yenye rutuba. Unaweza ukawa unalima cabbage, unalima mboga mboga zinaenda Mwanza. Sasa hivi tuna daraja la Busisi pale, dakika moja tu mzigo huko mjini. Njoo na mradi wako wa kilimo, unahitaji si trekta, tutakupa trekta. Hilo hilo trekta inakuwa dhamana, si ndio? Mwingine anaweza akasema sina nyumba, itakuwaje benki hadi nyumba? Hilo hilo trekta itakuwa nini? Dhamana. Unachangia tu hela kidogo na sisi tunakuongezea zetu. Mahindra inakuja hapa, unaanza kulima mashamba yako, unalimia na wanachato. Kuna watu wananenepesha ng'ombe huku, ni fursa. Tuna mikopo ya kunenepesha ng'ombe, tena tunatoa kwa riba ndogo kabisa. Njoo uchukue pesa. Kuna akina mama na vijana wengine wanaweza wakasema sisi ndio tumeanza, tunajitafuta, tuko gengeni, tuko sokoni, hatuna dhamana. Tuna mikopo tunatoa ambayo dhamana ni tabia yako. Dhamana ni nini? Yaani CRDB tuna mikopo tunatoa ambayo dhamana ni tabia. Usije ukasema sina nyumba. Tuna mikopo ya Imbeju ambayo haihitaji nyumba, ni nyie mnadhaminiana kama kikundi, ili mradi mkurugenzi hawa anatambua kikundi hicho, mmekisajili, tunawawezesha kupitia mikopo ya Imbeju. Wewe unafanya shughuli za kuuza samaki, huyu ni bodaboda, huyu anauza mchele mashineni, huyu anafuga kuku, mnaungana kikundi watu watano 10, tunawapeni pesa. Kwa hiyo fursa zipo nyingi. Nimeona nitumie nafasi hii pia kugusia ili muweze kuitumia fursa vizuri. Chato imekaa kimkakati, kila kitu kinakubali, kilimo na uvuvi, ufugaji pako vizuri. Kwa hiyo tutumie fursa hii. Lakini watumishi wenzangu, walimu, nimeona na mtendaji kata na kuru nzima ya kata, lakini watumishi wote wa serikali, tunashukuru sasa hivi mifumo imerahisishwa, tunatumia ESS. Tunaomba mtuunge mkono tunapokuja hivi, na nyie mtuunge mkono, msituache hivi ili kesho turudi tena. Diwani najua na baraza lao wote wako CRDB, niliambiwa hivi. Kwa hiyo watumishi wengine wote, mikopo ya watumishi njoo CRDB, riba yetu ni ndogo, na mikopo yetu sisi tumeiunganisha na bima maisha. Ikitokea na kutokea mtumishi mwenzetu amefariki, kuna mkono wa pole pale kiasi kama cha milioni 2, kama mlikuwa mfahamu, ndio benki pekee ambayo imeweka na hicho kitu pale. Umefiwa mwenza wako hivyo hivyo, tunakushika mkono. Kwa hiyo huna haja ya kwenda benki nyingine, bali unatakiwa uende benki gani wanafunzi? CRDB.